Wa Msimbazi Simba wameelekea Singida ambako Jumamosi kuna kazi pale CCM Liti, Singida Black Stars na Simba.
Hey. Liti na Simba.
Fadlu Davids, Fadlu Davids, kocha wa Simba, wakati kikosi kinaondoka alipata nafasi ya kuzungumza namna ambavyo wanakwenda kuwakabili Singida Black Stars.
Bwana we, anasemaje?
They're a very good side. They, of course, got good players on all positions. We've analyzed them in detail, and we have to be at our best to collect the 3 points. Won't be easy, but I'm confident in our players. Yeah, they've got good players on all positions, from the defense line all the way to the up front. Elvis Rupia, is, of course, he scores from all positions, all angles. But we have to be concentrated on ourselves. They're a good side. They're going to be at home. We're playing on their pitch, but we have to be confident in our abilities. We have to be confident in how we approach the game, and we can't be going there and sitting back and saying we're going to get a point. We have to play the match to get 3 points, and that's our approach. I'm not really sure how they will approach the match. They've had similar approaches like they always play when they played Yanga, when they played Azam. It was very tough matches for those teams. And I don't expect it to be easy for us to just go there and collect 3 points. We have to be at our best. We have to
So, huyo ni Fadlu Davids anasema haitakuwa nyepesi sana, wanatakiwa wawe katika ubora wao mkubwa sana kuweza kupata ushindi mbele ya Singida Black Stars. Anasema ni moja ya timu bora yenye wachezaji wenye uwezo mkubwa. Amemtaja Elvis Rupia ambaye anafunga. Anasema anawajua Singida, wamecheza mechi dhidi ya Yanga kwenye ubora sana, wamecheza mechi dhidi ya Azam kwenye ubora sana, anategemea hata mechi yao itakuwa ni ngumu sana. Maanake anawamwagia sifa kede kede Singida Black Stars kwenda kuwakabili Jumamosi. Wekundu wa Msimbazi Simba wameshakwenda Singida.
Simba wanaogopeshwa na Singida na hilo hawaliweki kando kwa sababu ubora wa Singida unajulikana.
Wana wasiwasi.
Wana wasiwasi. Wana maandalizi. Unajua kuogopeshwa na mtu sio wasiwasi, inabidi upate maandalizi. Simba wanaogopeshwa na Singida, fomu ya Singida, aina ya wachezaji wanaounda timu ya Singida, mazingira ya ushindani ya sasa ya Singida, kwa nafasi ya tatu kwenye ligi. Sio timu ya kuibeza.
Kabisa.
Unawatazama utofauti wao, wana alama 33 wale, wakati Simba wana 37. Tunazungumza kwa nafasi takriban ya tano miongoni mwa timu bora tano za ligi hii.
Ndio.
Singida wapo sasa, wanaogopeshwa, lakini wanajua ugumu wa mechi na mahitaji ya hiyo mechi, na Singida wanafahamu kitu ambacho Simba Sports Club nadhani kitolewe kwa mashabiki wao na imani, wasitishwe na kuaminishwa matokeo yote na Singida yatakuwa nje ya uwanja. Hicho ndio kitu ambacho nadhani kinataka kutengenezwa, lakini mechi ya Singida na Simba sio mechi nyepesi kabisa.
Ndio. Sawa, lakini kauli ya mwalimu imeungwa mkono pia na mkuu wa idara ya habari ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmedally akisema wanakwenda kukutana na mechi ngumu ngumu.
Simba.
Hebu tumsikie kidogo.
Tunafahamu kuwa ni mchezo mgumu, mgumu sana, tena mgumu kweli kweli, mgumu hasa hasa, tena mgumu mgumu kwa maana ya ugumu wenyewe, lakini tunaamini kwa ubora tuliokuwa nao tutakwenda kupata matokeo mazuri. Kampeni yetu ni kushinda kila mchezo ambao upo mbele yetu, na kwa momentum timu yetu iliyokuwa nayo, ubora timu yetu iliyokuwa nayo, na aina ya mafundi tuliokuwa nao kwa maana ya benchi la ufundi, tunaamini kabisa tutakwenda kupata matokeo mazuri katika mchezo wa siku ya tarehe 28.
Huo mchezo wa tarehe 28 Jumamosi umeuweka vizuri hapo, unasema ni mgumu mgumu kweli kweli, mgumu umerudia sana. Yaani huo ugumu unaweza kuwa labda unamshtua mwana Simba akaona mbona kama unaanza kuwa na wasiwasi mapema.
Hapana, namshtua mwana Simba ili aingie msituni. Najua ukifahamu kiwango cha upinzani cha mpinzani wako, ama ukifahamu ubora wa mpinzani wako, ama ukifahamu ukweli wa taarifa za mpinzani wako, zinakusaidia kwa namna moja ama nyingine kujiandaa kuelekea katika vita husika. Leo hii Abdul Majid unaondoka unakwenda kupigana na mtu ambaye huna taarifa zake zozote. Hiyo ni ishara mojawapo ya kupoteza hilo pambano. Simba tunakwenda Singida kucheza na Singida tukiwa tunafahamu ubora na ugumu wa mpinzani huo. Ubora uko ndani ya uwanja pamoja na nje ya uwanja. Kwa hiyo lazima tuambiane ukweli huo ubora uliopo ili tujidhatiti kweli kweli.
Sawa, hayo ni maneno ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ahmedally ameungana na kocha wake Fadlu Davids kwenye ugumu wa mchezo wenyewe. Lakini Singida Black Stars wao wanasemaje kupitia kwa Masanza? Yeye pia amepata nafasi ya kuzungumza. Hussein Masanza, mkuu wa idara ya habari ya Singida Black Stars.
Of course anachokisema Ahmedally ni kweli, hii ni mechi ngumu sana. Ngumu kwa pande zote mbili, ngumu kwa Simba Sports Club na ngumu kwa Singida Black Stars, kwa sababu zinakutana timu ambazo zina ubora ambao haupishani sana. Simba ni timu yenye experience zaidi yetu, lakini sisi tuna wachezaji ambao wana experience kuliko wachezaji walioko Simba hivi sasa. Kwa hiyo kuna tofauti hiyo mbili. Wao wana experience kwa sababu ni timu ya muda mrefu, imezoea kushiriki mashindano mengi, kwa wana uongozi ambao wanafahamu namna ya kucheza mechi za namna hii, lakini na sisi tuna timu ambayo ina wachezaji wenye experience nyingi kubwa kuliko wachezaji wa Simba Sports Club. Kwa hiyo ni mechi ngumu unapoweza kuiona kwa staili hiyo, lakini tunajiandaa kwenda kupambana, tunajiandaa kwenda kushindana, na nimefurahi Simba kuiheshimu mechi hii. Nilifikiri watakuja na maneno ya kuidharau, ya kutupuuza au kuona kwamba ni mechi ya kawaida, lakini kama wameiheshimu mechi hii, basi wote tunaenda tukiwa tunaiheshimu mechi na tunaamini inaenda kuwa mechi ya kufunga mwaka na kuwapa burudani ya kutosha mashabiki wa soka wa Tanzania.
Inakwenda kuwa mechi ya kufunga mwaka na Watanzania wapate burudani ya kutosha siku ya Jumamosi pale CCM Liti mkoani Singida.
Si mchezo kweli kweli. Pengine mchezo wa Simba dhidi ya Singida Black Stars, Simba anaweza kufunga mwaka kwa sare kwa kupoteza. Zuberi George.
Sasa kuna tabiri, lakini nadhani ni mchezo ambao una nafasi kwa Simba kupata ushindi, vile vile una nafasi kwa Singida kupata ushindi.
Ndio.
Yule ambaye atakuwa mtulivu anaweza kupata ushindi, lakini bado mchezo mgumu kwa sababu ya aina ya timu zinazokutana na status zake na utamaduni uliokuwepo kwenye hizi timu. Mechi ya Simba na Singida haijawahi kuwa nyepesi, japo record Simba wamekuwa wakipata matokeo mazuri dhidi ya Singida Black Stars na hii ya sasa. Sasa kikubwa mimi nachodhani ni utulivu wa mechi, ila muda wanaokutana hizi timu ndio mgumu.
Ndio. Ndio.
Hizi timu zinakutana muda kipindi kigumu sana, kipindi ambacho Simba ni kama bado inapashapasha, yaani bado Simba inatafuta timu bora ya kwake, wakati Singida ni kama timu ambayo inaimarika kila leo.
Ndio.
Muda ndio unaofanya mechi iwe ngumu.
Sawa sawa, na yako bado tuna muda wa kuzungumza sana kuelekea mchezo huo.
Ndio.
Hapana shaka tutayazungumza zaidi, lakini Simba leo amesafiri na Kibu Dennis mkandaji
Prosper amerejea.
Mkandaji
amerejea na amesafiri na timu, na mwalimu amesema anafurahi kuona kwamba yupo, lakini mchezaji ambaye atakosa mchezo huo ni Joshua Mutale.
Mutale.
Joshua Mutale hatokuwa kwenye timu ambayo itacheza na Singida Black Stars.
Na wana Simba wakisikia hilo jina hata hawashtuki.
SGR.
Kwa maana wamesema na majeraha.
Mwalimu kasema hatokuwepo kwenye kikosi kwenye mechi ya Singida Black Stars. Hajataja sababu, lakini amesema kurejea kwa Kibu Dennis kumechangamsha hali ya timu, lakini kumkosa SGR.
Haijataja sababu. Na Kibu ni chachu kwa maana kwa timu ya Simba kwenye nguvu kwenye safu ya ushambuliaji.
Ndio kabisa.
Unapompata mtu kama Kibu maana yake wanakuwa na usalama kiasi. Na nadhani kama tunataka nione pia nzuri ya Kibu akicheza na Mpanzu.
Mpanzu. Wakati Kibu anawasumbua sumbua, labda Mpanzu naye atakuwa anapita.
Ni anaweza kupata utulivu. Unajua kasikasi ya Mpanzu inahitaji mtu mwingine ambaye anacheza kama mashine pembeni, mechanical player.
Sema Singida Black Stars ina watu kuanzia ukuta ule nyuma.
Sikatai. Sikatai, lakini lazima tuheshimu Simba ndio kinara wa ligi mpaka hapa, maana ni
Kweli.
Ndio.
timu ambayo imeonyesha fomu nzuri.
Kabisa kabisa kabisa.
Ziko timu zimecheza na Singida Black Stars wamesumbuana vyema, lakini Simba alipata matokeo.
Kabisa.
Lakini wakati wanaokutana ni mechi ngumu.
Mechi ni ngumu na itapigwa siku ya Jumamosi pale CCM Liti mkoani Singida. Pale Dodoma mambo yalivyokuwa, lakini pia baada ya mchezo ule wananchi wameshatua na kunajipanga na mechi ijayo ambayo watacheza na Fountain Gate. Na meneja wa kikosi cha wananchi Yanga Walter Harrison akieleza zaidi baada ya timu hiyo kutua Dar es Salaam.
Tunamshukuru Mungu kwa kuwa na mechi nzuri pale Dodoma siku ya jana. Ilikuwa ni wakati mzuri na mwendelezo mzuri wa michezo ya ligi ambayo tumeicheza hivi karibuni. Ukiangalia kwenye michezo ambayo tumeicheza karibuni, mchezo wa Dhidi ya Namungo, mchezo dhidi ya Mashujaa, mchezo dhidi ya Prisons, sasa hivi mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Michezo minne mfululizo kuweza kupata ushindi sio jambo dogo, na ushindi wa mechi nne mfululizo sio jambo dogo. Tunajivunia hicho na nadhani mwananchi yoyote, mwanayanga yoyote anatakiwa kujivunia hilo. So tuna furaha na tunataka kuhakikisha kwamba hichi ambacho tumekifanya kwenye mechi nne mfululizo kinaendelea kuelekea mchezo unaofuata tarehe 29 dhidi ya Fountain Gate. Kama ambavyo imekuwa kawaida ya wananchi, wamekuwa wakiipa support kubwa sana timu yao, kama ambavyo umeona mashabiki waliotoka Dar es Salaam, waliotoka Morogoro, waliotoka Iringa, wamekuwa wengi sana pale Dodoma na wameweza kutupa support kubwa ambayo imeweza kutufanya sisi kuweza kupata ushindi ambao tumeupata. Vivyo hivyo mchezo huu wa mwisho wa kwenda kufunga mwaka, KMC tunawahitaji kwa nguvu ile ile ambayo wameionyesha kila sehemu ambayo tumeenda, na tuna imani watakuja kwa wingi kutupa support na mwisho wa siku tukaufunge mwaka vizuri. So waje KMC, sisi tunawaahidi tutaenda kupambana na kuhakikisha kwamba tunaufunga mwaka vizuri ili tuweze kuhakikisha kwamba wakati huu wa season za holidays wanafurahi na sisi tunaendelea kukimbiza malengo yetu. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, tunawapenda, tunawafurahia jinsi ambavyo wanaipa support team, na timu imekuwa na morali na kupambana zaidi pindi ambapo wao wapo nyuma yetu. Kwa hiyo waendelee kupambana, tunawapenda na sisi tunaenda kufanya kazi, na mwisho wa siku tunaamini tunaenda kuwapa furaha.
Bana, huyo ni meneja wa kikosi cha wananchi Yanga Walter Harrison akizungumza na akiwaita mashabiki kwenye mechi yao ijayo ambayo anakwenda kucheza na Fountain Gate.
Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba rasmi kimeweza kuondoka jijini Dar es Salaam kuelekea mkoani Singida. Ni kibarua kizito ambacho kiko mbele yao, ambapo siku ya Jumamosi Simba watashuka dimbani ukipiga dhidi ya Singida Black Stars. Mambo yako hivyo kwa upande wa Simba, na amezungumza kocha Fadlu Davids pamoja na afisa habari wa Simba Ahmedally na kuweka wazi ugumu uliopo katika huo mchezo, namna ambavyo wanautazama kutokana na namna ambavyo Singida Black Stars tunafahamu ilipo. Ahmedally amekiri na kuweka wazi wanaenda kukutana na mechi ngumu, lakini wako tayari kwenda kupambana kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa kwa upande wao. Lakini pia amezungumza afisa habari wa Singida Black Stars Hussein Masanza na ameweka wazi kwamba na hii ni kweli ni mechi ngumu na tunafahamu ya kwamba ni mechi ya kufunga mwaka kwa upande huo, na Singida wako tayari kwa ajili ya kutoa burudani kumaliza mwaka vyema mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ukitazama msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Simba wako nafasi ya kwanza kwa amecheza michezo 14 pointi 37, huku Singida Black Stars wako nafasi ya 4 michezo 15 wakiwa na pointi zao 33. Ukitazama hapo utaona namna gani huu mchezo tuenda kushuhudia mchezo mgumu, na hivi karibuni Singida wamekuwa na matokeo mazuri. Kwa upande wa Simba pia wamekuwa na matokeo mazuri, kitu ambacho pia kinaleta mjadala mzito kuhusiana na aina ya mchezo mechi itaenda kushuhudiwa huko mkoani Singida Liti, huko katika uwanja wa Liti. Itakuwa ni mechi ya kukata na shoka, kwa sababu ni mechi ya kufungia mwaka kwa upande wa Simba na Singida Black Stars, na malengo ya Simba ni kuhakikisha sasa hivi wanajikusanya kupata alama muhimu ambazo wanazihitaji. Mambo ndo yako hivyo, na wewe tuambie maoni yako kuhusiana na hili, lakini kubwa tu zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.